Mrengo wa Azimio sasa unasema kwamba aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga alitekwa nyara na polisi. Akiwahutubia wanahabari katika makao ya Jaramogi Oginga Odinga, kiongozi mwenza wa mrengo Martha Karua amemtaka Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome kuelezea alipo Njenga. Familia yake inadai kuwa alitekwa nyara na watu wasiojulikana usiku wa jana na juhudi za kumtafuta hazijafua dafu. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatujuza mengi zaidi.
Kulingana na familia yake, Maina Njenga alitekwa nyara na watu wasiojulikana pamoja na mlinzi wake usiku wa kuamkia leo katika kaunti ya Kiambu. Familia yake ikisema kwamba juhudi za kumtafuta hazijafua dafu.
Last evening, we got that information. I was personally called by my client, Mr. Maina Njenga, informing me of his abduction. He was able to identify his abductors. There is no doubt that his abductors are the police officers.
Viongozi wa mrengo wa Azimio wakiongozwa na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua na Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper sasa wanadai kwamba Njenga alitekwa nyara na maafisa wa polisi,
When police make an arrest, they are supposed to identify themselves and tell the person they are arresting the reasons for the arrest. This was not done.
That this is a country under the rule of law. But what we are witnessing is complete reversal of all the gains that we have made.
huku akihoji sababu ya kukamatwa kwake.
We demand his immediate and unconditional release or his immediate production in court. We want to make it clear that we will hold the Inspector General of Police fully liable.
We will ask ourselves what is the usefulness of this dialoguing discussions if this continued harassment has not ceased.
Haya yanajiri huku Njenga akitarajiwa kufika katika mahakama ya Makadara kesho kwa kesi ambayo anatuhumiwa kumiliki silaha kinyume cha sheria.
Then the police should be answerable for whatever happens. Tomorrow we are scheduled to appear before the Makadara court. You can now see we do not have a client.
Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.